Wananchi wapendwa, hamjambo? Hamjambo. Basi mimi naitwa Douglas Twala Masikonde na mimi ndio candidate wa DCP katika by-election ijayo hapa mjini Narok katika Town Ward. Siku ya leo tumekusanyika hapa kwa heshima ili tuweze kuzungumzia masuala ambaye tunahisi kwamba hayaambatani na yale ambaye tunatarajia katika by-election yetu. Mimi kama kiongozi mtarajiwa Bwana Douglas Masikonde, ni matumaini yangu makubwa kabisa kwamba uchaguzi ujao utahakikishwa kwamba ni wa haki, ni uchaguzi wa amani, ili tutakaposhinda tutarudi tukiwa kitu kimoja na tutakuwa na nafasi ya kuongoza watu kwa njia nzuri. Kwa kweli hakuna mtu angependa kukuwa na ushindi ambao umekuwa na umwagikaji wa damu. Tungependa tuwe na ushindi ambaye tunarudi nyumbani na yule kiongozi amechaguliwa anapata nafasi nzuri ya kuelekeza sasa watu kulingana na ahadi ambazo amekuwa akiwaahidi. Kile ambacho tunaomba serikali tafadhali, kwa heshima, nyinyi vile vile mlichaguliwa na wananchi, na wananchi hawa waliwaheshimu na wakawaaminia kwamba mkichukua hiyo uongozi mtazingatia haki zao, mtawatimizia ahadi zote ambazo mlikuwa mmewaahidi. Na sasa hivi vile vile wamepatiwa nafasi wao wenyewe wajichagulie kiongozi. Tungeomba tafadhali muachie wananchi nafasi wachague viongozi ambaye wanaamini kwamba wataweza kutimiza ndoto zao. Kile kingine ambacho tunaomba katika IEBC yetu, we know that there is a reflection after this by-election. 2027 pia iko, and a by-election is not a do or die. We are asking the IEBC that please, please deliver and give the people of Narok Town a free and fair election. We have too much confidence with you. We know that you were newly recruited the other day, and the country relies and depends on you. If you deliver a free and fair election, the country will be peaceful and the people of Narok Town will remain peaceful. Tunataka kuomba wenzetu ambaye sisi tunabishana na wao ama tunashindana na wao. Tumeshuhudia viongozi wengine wakiona kwamba mifuko yao imetosha kila kitu. Wametutishia kwamba sisi hatutafika kwa debe. Sisi tunataka kukuomba Mheshimiwa Gavana, sisi si watu ya kuuziwa uoga na sisi hatununui uoga. Mimi ukiniona hivi, mimi sisasawani na hizo hela zako ambazo zimekosa kufanyia wananchi wa hii town kazi, na ndiposa wako na resistance kubwa sana katika uongozi huu ambayo wewe uko. Tunaomba serikali kuu tafadhali, sisi hatuna hoja na kiti kingine. Sisi tunatafuta kiti ambaye ni ya mwananchi, kiti ya MCA, kiti ya mwananchi. Kwa heshima tupatie hawa wananchi heshima, wakaenda ku-exercise their constitutional right by voting the right candidate. Vile vile tunaomba the POs and the clerks ambaye walipata nafasi ya kuhudumia wananchi siku hiyo, tafadhali and please don't be involved in voters bribery, don't be involved in voters stealing and so forth. Please, we are watching on you, and our agents are very firm, they are very enlightened, they know their roles, we know everything that is being planned from our other side, and we are prepared. Please, wewe enda pale, fanya kazi ambayo umetumwa, uende ukaifanye pale na urudi nyumbani. Hakikisha kwamba hatutakuwa na shida pale katika polling station. Otherwise, we are ready as a team Douglas Masikonde, we are ready as team DCP, and we are confident that this one, we won't let it go. We are going to win, and we are winning by far. Because sisi tunaamini Mungu Na tuko na wananchi na hatuna shaka kwamba ushindi utakuwa katika wananchi. So asanteni sana, nataka kuomba wananchi wenzangu pia waweze kuzungumza. Timu ya Douglas ni timu ya viongozi community zote ambazo zinaishi hapa. Tuko na the Luo community hapa, tuko na the Kikuyu community here, we have the Kambas and all the Masai clans are all represented here. So I want to call upon my friend here aweze.